Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo wewe chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Wacha kujipendekeza wewe. Hivi hujui hasara zake? Leo nakupa hasara za kujipendekeza na kujikomba komba. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Hasara ya kwanza ya kujipendekeza. Kwanza, hauwezi kabisa kumkemea huyo mtu ambaye unajipendekeza kwake, hata kama anakosea. Yaani huwezi kumwambia kitu chochote kile, hata akiwa anatembea na mke wako au mtoto wako wa kike. Kujipendekeza kunapoteza uhalisia wa jinsia yako kabisa. Yaani unashindwa kabisa kujua kuwa wewe ni wa kike au ni wa kiume. Unakuwa upo upo tu, yani huwezi kusimamia maamuzi yako. Yani kujipendekeza ni kubaya sana. Hasara ya pili, unakuwa ni mtumwa kwa huyo mtu ambaye unajipendekeza kwake. Yani muda mwingine anaweza akakwambia hivi, naomba nikutume Mbeya, nataka ukanichukulie mkungu mmoja wa ndizi, ila nauli utajitafutia wewe mwenyewe, na ukaenda. Yani unakuwa ni zezeta mazima. Muda mwingine anaweza akakwambia naomba nilale na mke wako, na pia ukakubali. Yani kujipendekeza ni zaidi ya kurogwa au uenda wazimu kabisa. Hasara ya tatu, unaifanya akili yako ishindwe kuzalisha matunda, maana unakuwa ni tegemezi kwa mtu ambaye unajipendekeza naye. Yani hapo ndipo pabaya zaidi. Kwanza kula unategemea kwake, kuvaa unategemea kwake, akili yako yote imehama, yani imeganda kabisa kama ugali wa jana. Unashindwa kusonga mbele, unakuwa ni kanyaboya kabisa ama mbulula tu. Yani unakuwa upo upo tu kama Bongo Movie, teja kabisa, husikii kitu. Basi kujipendekeza ni kubaya sana jamani. Hasara ya nne, utajikuta unakosana na watu wengi sana, hasa pale wanapomkosoa huyo mtu ambaye unajipendekeza naye, maana hutokubali akosolewe mbele yako. Mara nyingi unakuwa ni mtetezi wa huyo mtu ambaye unajipendekeza naye, yaani ni kama vile kada wa CCM ama CDM anayemtetea Magu ama Mbowe. Yaani wewe sasa ndiyo unakuwa ni msemaji wake, unamsifia kila kukicha. Yaani unakuwa ni lofa au punje fulani hivi. Unakuwa hutaki kusikia akisemwa vibaya, unataka kusikia akisifiwa tu. Na hapo ndipo unaanza kugombana na watu, tena bila sababu za msingi, na mara nyingi utapewa jina la mnafiki. Mda mwingine watakuita ndumila kuwili au snitch tu. Hasara ya tano, inakufanya kuwa mnafiki, maana hata wewe mwenyewe kwenye uvungu wa moyo wako kuna vitu unaviona havipo sawa, lakini unamezea tu kama zombi ili kulinda kufukuzwa au kupoteza urafiki ambao kwangu pakavu kajamba nani. Mara nyingi mambo kama haya hutokea makazini sana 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 kwenye mashirika binafsi. Kuna watu wenye akili kama za kinyonga, wanaamini kwamba bila kuwa karibu na mwajiri au bosi wake hawezi kuishi. Hivyo anaanza tabia za ajabu ajabu tu ili bosi wake amuone ni wa maana sana. Anaanza kupeleka taarifa za uongo juu ya wafanyakazi wenzake na hivyo kumfanya kuwa mnafiki na mfitina. Kama nilivyosema mwanzo, yani mda mwingine bosi anaweza akatembea hata na mke wako, alafu ukaona ni poa tu, yani unachukulia poa tu. Do, kujipendekeza ni kubaya sana. Hasara ya sita, kwanza inakuharibu kisaikolojia, hasa pale ambapo hautapata kile ambacho ulitegemea kwa huyo mtu ambaye unajipendekeza naye. Mentality unakuwa ni kama teja fulani hivi, maana siku ukikosa chochote kutoka kwa mtu ambaye unamtegemea, basi psychological unakuwa ni bwege au chizi. Hii ni steji mbaya sana, kwani unaweza hata ukaanza kulia mwenyewe, kwani majuto ni mjukuu. Kila unapokumbuka jinsi unavyomtumikia, alafu hakutimizii mahitaji yako vizuri, na hapo ndipo akili zinapohama sasa. Usijipendekeze, maana ni kubaya sana. Hasara ya saba, inakufanya uyanyonge ama kuyafukia maono ulionayo, tena kwa mikono yako mwenyewe, maana muda mwingi sana unatafuta jinsi ya kumpendeza badala ya kuwekeza muda wako kwenye maono binafsi. Mara nyingi unakuwa huziamini fikra zako, unakuwa huamini kama unaweza kuishi bila yeye. Mambo haya yapo jamani, na yanawatesa wengi makazini au hata makanisani na misikitini na mashuleni pia vile vile. Mtu anakuwa hayupo huru kifikra, yani anakuwa ni muoga sana. Hasara ya nane, kuna kufanya huyo unajipendekeza kwake awe ni kama Mungu mtu. Hivyo unajikuta unamsujudia kwa kila jambo. Sasa hapa ni pabaya zaidi, maana unamsahau Mungu muumba wa mbingu na nchi, unamwabudu binadamu mwenzako, na hapo kipimo cha akili kinapungua, maana unaishi kwa kumtegemea yeye. Kila unachokifanya au kwa kila unachokipata kinatoka kwa ambaye unajipendekeza naye. Sasa hapa unaanza kuitupa elimu yako kule, halafu uzoefu wako unaweka nyuma yako, heshima ulionayo inapotea, halafu unaamini kwamba bila bosi wako au mwajiri wako huwezi kwenda popote pale. Hasara ya tisa, hauwezi kufanya maamuzi binafsi. Ni hadi huyo unajipendekeza naye kwake akuamulie. Akikataa tu ndiyo basi tena. Tena unaweza kugombana na watu mara kwa mara, maana kila atakayejionyesha kuwa karibu na huyo mtu utaanza kumpiga mawe, maana unafikiria kwamba anaichukua nafasi yako. Mara nyingi unaamini kwamba hiyo nafasi ni ya kipekee sana, hivyo lazima utailinda. Kumbe ni utumwa. Yaani kujipendekeza ni kubaya sana. Kuwa makini. Na hasara ya 10, ama nifanye ni ya mwisho kwa leo, inakufanya uthamini wako ushuke kabisa, halafu unaanza kudharaulika, maana unaishi kwa kumtegemea mwanadamu mwenzako. Bila yeye haukai mjini. Mungu wako anakuwa ni yeye. Hauwi tena mwanaume halisi, au hauwezi tena kuwa mwanamke halisi, maana walio halisi wanabeba misimamo yao binafsi, wala hawayumbishwi.
kama ulivyo wewe kwa huyo unayejipendekeza kwake. Maana umekuwa ni bendera fata upepo. Njoo huku unakuja, njoo hapa unakwenda, fanya hivi unafanya, hakuna kukataa. Kwani yeye ni nani? Ah, wacha bwana, kujipendekeza ni kubaya sana. Sasa unajua kitu gani? Hebu zingatia hili ambalo nakwenda kukuambia ili kuepuka kujipendekeza na tabia za kujikombakomba. Kwanza, wacha kujipendekeza, maana kujipendekeza ni dalili ya umasikini. Fanya kazi kwa kujituma. Fungua miradi yako ili uwe na mianya mingi sana itakayoweza kukuingizia kipato na kuepuka kuwa mtumwa wa kifikra. Amini kama wewe unaweza, usipende kuajiriwa, jiajiri wewe mwenyewe, maana ukiajiriwa lazima utakuwa mtumwa kwa bosi wako. Pia mwabudu Mungu pekee na siyo mwanadamu, hapo utakuwa sawa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.